Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwenye PTV Tanzania usiku huu tupo nyumbani kwa Rayvanny Vanny Boy Next Level hapa, kama mnavyomuona mbele yako ni mwanamuziki ambaye sasa hivi ameshika game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na
Yes, bana, hii ni exclusive interview na Chui Rayvanny, boss kabisa wa Next Level Music. Ina story kuhusiana na muziki wake. My brother, mambo vipi?
Inakuwaje?
kuna vitu vingi ambavyo atazungumza
Ni mwingi.
Kama kaa.
usiku huu.
Mambo yanaenda?
Yeye Mungu mwema anasaidia.
Okay. Mwaka tumeanza vizuri na tunaenda kumaliza.
Yeah.
Umetimiza kile ambacho ulikiplani kipindi cha mwanzo?
Yeah, kila kitu kimetimia. Mungu mwema, kila kitu kimetimia. Yeah, I'm good.
Okay.
Yeah.
Na define vipi mwaka huu?
Yeah, ulikuwa mwaka, of course kuna furaha, kuna changamoto, so at the end of the day ukiwa hai ni kitu kizuri sana cha kumshukuru Mungu kwa sababu sio watu wote wamefika au sio watu wamefika wazima. Kwa cha kwanza ni hicho, uko hai na afya pia, so God is good.
Okay. Kuna vijana wengi mtaani unawa inspire, wanapenda kile ambacho unakifanya, wengine wanajifunza pia kupitia wewe.
Yeah.
Unaweza ukaambia moja kitu ambacho ulikipitia inaweza kuwa funzo pia kwa kijana ambaye yuko mtaani ambaye ameshafanya vitu vingi anaenda ku give up na vitu kama hivyo. Wewe ulikipitia ukaweza kukivuka na mpaka sasa unafanya vizuri.
Ni kuwa nini tu mvumilivu kwenye situation yoyote. Tunapitia vitu vingi ya changamoto, najua matusi. Of course tunakutana nayo kila siku, but you have to be strong na uwe na focus yako.
Okay.
Yes.
That's good. Sawa. Nimependa kitu ambacho umekifanya.
Yeah.
Tumeona track umeziachia hapa za moto, kitu kizito, umetupiga na kitu kizito.
Yeah.
Tumeona Christmas, tumeona Down pia inafanya vizuri. It's my favorite song by the way.
Yeah.
Ni kitu gani huwa unaangalia kabla ya kutoa track, kwa sababu naamini ni wasanii wachache sana wanaweza kumaintain muda kuangalia wakati huu ni sahihi au sio sahihi. Wewe ni kitu gani ambacho huwa una kilengo unasema this is the right time ya kutoa track?
Kwanza kabla mimi sijaachia wimbo, kipindi kigumu kwangu ni kurekodi, kwa sababu sipendi kurekodi wimbo mbaya. Na ukiona wimbo nimeurekodi basi ujue sio mbaya.
Okay.
Ukitaka ujue sina ngoma mbaya, we uliza watu. Wewe uliza watu ngoma gani ya Rayvanny unaipenda, ipi uipendi. Mtu atakwambia anapenda Te Amo, hizi nyimbo zake anatoa saizi mbaya. Umeona? Mwingine atakwambia ngoma anatoa sasa hivi ndo kali, Te Amo mbaya.
Okay.
Mwingine atakwambia napenda Tetema, mwingine atakwambia Tetema mbaya. Mwingine atakwambia napenda Nitongoze, mwingine atakwambia Forever mbaya. Wewe Forever unasema mbaya, mwingine anasema nzuri. Kwa sasa ukipiga mahesabu unakuta mbaya kwako, nzuri kwa mwingine. Sasa mbaya huku, nzuri huku, mwingine nzuri kwa huku, unakuta kumbe vyote ni kuchuiana ngoma mbaya. Kwa wakati mgumu kwangu unakuwaga kipindi ambapo niko studio na rekodi. Nachukia sana au na ndio maana nyimbo nyingine naweza nisitoe, yani nafuta, yani sitoi nikiona haijafika viwango ambavyo nataka. Kwa mimi nikishakuwaga na nyimbo nzuri, hata ziwe 50 naweza nikaziachia siku moja, kwa sababu najua zote zita hit na zote zitafikia watu mtaani.
Okay.
Umenielewa sijui?
For sure.
Ya, na mimi sitaki nyimbo nitoe ngoma yangu, kwa sababu unajua msanii mwingine anaweza akatoa ngoma yake moja ndo anakufa nayo promotion hiyo hiyo, anafanya promo zake hiyo hiyo, kila anakoenda ndo hiyo hiyo. Kwa mtu akikaa anaona fulani katoa wimbo, kwa sababu ni wimbo huo mmoja. Mimi nakutolea nyimbo wewe 8. Nikutolea wewe nyimbo 8 utaona hazipromotiwi, utaona huoni na ziposti posti zote. Kwa akili yako fupi utaona kama nyimbo zenyewe ziko wapi? Yes, I'm making a lot of money, making a lot of numbers na nyimbo ziko mtaani. Ukifika kwenye show watu wanaimba mstari kwa mstari. Kwa kitu kizuri na wakati mgumu kwangu ninapokuwa studio. Pale ndo sifanyi masiara, kwa sababu ukifanya nyimbo mbaya afu katoa ngoma mbaya then haiendi kokote, haifiki kokote. Lakini nikishaingia studio, nyimbo nikaimix, nikaitoa, ukaiona kwenye YouTube yangu, hiyo sio ngoma mbaya. Wewe nenda katafute ngoma mbaya ya Chui, uikuti.
Haipo kabisa.
Huwezi kuikuta.
Okay.
Yaani mimi ngoma yangu mbaya ni hit song ya mwingine.
Okay.
Okay.
Haujanielewa ninachomaanisha? Yaani mimi ngoma yangu unayosema hiyo ngoma mbaya, mwingine ni hit yake mpaka anakufa.
Okay.
Sasa hii ngoma gani? Namba zake ilipofika, mtu mwingine ana mpaka anakufa. Mpaka anakufa ni hit yake. Kwa hiyo you have to respect it. Chui hatoi ngoma mbaya kwa sababu ambayo uipendi wewe, anaipenda mtu mwingine.
Kuna vidongo vya chini chini huwa vinarushwa. Msanii fulani anatoa mangoma mengi sana, kidizani kama hajiamini na vitu kama hivyo, na baadhi fulani hawatajagi jina.
Msanii jina wataje?
Yeah.
Sasa kwa nini unaning'ang'ania ni mimi?
Ano, nimeuliza tu.
Ah, sio mimi wewe.
Okay. Sawa.
Huyo sio mimi.
Sawa. Christmas, ngoma yako Christmas inafanya vizuri sana na niliona uko proud kiasi gani kuona umetoa ngoma ambayo inafanya vizuri, inachezwa nje ya nchi, ya nje ya Tanzania na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni plani yako, ndoto yako, au ilitokea ukaona hii imeenda ukasema man this is big na hiki ndio kitu ambacho nilikuwa na expect?
Nimeachia ngoma, acha Christmas tu. Nimeachia ngoma 6 7 nafikiri. Nimeachia ngoma 6 7 7. Kuna Wababa, kuna Kitu Kizito, kuna Money, kuna Down, kuna ta nyimbo hadi mwenyewe msanii sizikumbuki. Kuna nyimbo ya Mia More nimefanya na Jerryson kutoka Angola na Matias Damasio kutoka Angola, one of the biggest artists, wakubwa sana. Hata ukiwafuatilia ni wasanii wakubwa sana. Ukimfuatilia Jerryson au huyo Matias Damasio, sio nikwambie ni nani, one of the biggest, yani he's the global artist. Na nyimbo inafanya vizuri, comments nzuri, we coming with the videos na kila nyimbo ambayo imefanyika pale. Speaking about Christmas, kuna mmoja niliona kasema umetoa nyimbo ambayo inaenda inaisha mwezi wa kwanza tu.
Watu waliongea hivyo.
Nikamwambia huyu akili yake fupi, kwa sababu Christmas haiishi leo, si tupo tutaondoka, Christmas zinaendelea tu. Yaani Christmas ilianza miaka hiyo. Kwa hiyo ukitoa ngoma kama ile ni ngoma ambayo inaishi miaka yote. Sound different, it's African sound, ama piano sound. Umeona? Na baada ya kuitoa reaction yake ni kubwa. Sio Guinea Bissau, sio Guinea Conakry, Nigeria, a lot of challenges watu wanafanya, Ghana, Togo, Sierra Leone, sijui Zambia, sijui South Sudan, afu nje sasa huko Kenya, sijui Uganda, huko nje sijui wapi Norway, Sweden, sijui Marekani, London. Napata videos all over the world. Unajua sasa hivi mitandao watu wengi sana wana share video zao kwenye TikTok. Ulikuwa ukiingia kwenye sound, I don't know itakuwa namba ngapi sasa hivi kwenye sound za Christmas. Yaani ukisearch Christmas afu kaenda kwenye sound inakuletea zile sound zote za Christmas duniani. Wimbo wangu mimi ulikaa namba 1 pale. Imagine kuna majingo bell, kuna manyimbo kibao yapo, lakini ukiingia hata namba 5 tu wewe mwanaume. Kwa hiyo nimefanya wimbo wa Christmas ambao umeingia kwenye list ya nyimbo za Christmas. Watu kibao wanaweka, hata kama huyu jamaa huyu bodybuilder anaitwa nani, Uses World, nafikiri mabodi watakuwa wanamjua. Kaposti pia ngoma, watu kibao wana relate, mastar kina Tariko from different part of the world. Watu wana relate na wimbo. So that was my plan, lakini nashukuru Mungu kwamba tulifanikisha kina Soundboy na ideas na imeenda kama ambavyo nilikuwa nime plan. Sasa hivyo vitu mtu mwingine hawezi kuelewa. Na kitu kingine ambacho ni kizuri ni kwamba swala tu sio kwamba unaongea oh, unajisifia au unasema no. At the end of the day wewe ni msanii, you have to be proud of yourself. Vitu vyako vizuri vinavyofanyika unatakiwa ujivunie. Sasa hata kujivunia ni kosa. Ukaka simpendi, yani kazi sasa nisifie nani? Unajua mtu sio mpaka aongee. Umeelewa sijui? Ukitaka usubiri mpaka mtu aongee, then you have to speak for yourself. Umeona? Ngoma iko namba 1. Sound search nisiseme. Lazima niseme.
Okay, sawa.
Watu wametoa nyimbo nyingi, zimetoka nyimbo nyingi, lakini tumetoa ngoma ambayo inalia kila kona ya mtaa. Kitu Kizito inalia kila bajaji, kila bodaboda, kila baa, kila saluni, kila kijiji, vijijini. Then nisiseme. Sasa jamani ni kosa. Wimbo umefunga mwaka. Nisiseme. I have to say. Lakini mtu anatafsiri kama unajisifia au nini.
Sawa. Rayvanny, sawa. Rayvanny, Kitu Kizito inafanya vizuri sasa hivi mtaani na sasa hivi tuna wachambuzi si kwenye mpira tu peke yake, hadi kwenye game na nini, kuna wachambuzi wa muziki na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nimeona baadhi ya watu wanasema kuwa Rayvanny hakupaswa kufanya ngoma na Misso Misondo kwa sababu ya trending na vitu kama hivyo. Nijibu hili, ilikuwa hivyo, Rayvanny aliona Misso Misondo anaenda mjini sasa, ni wakati sahihi wa kuingiza kile ambacho yeye anacho, niweke kwenye track yangu iende.
Sasa Misso Misondo anaenda mjini. Kwa hiyo anaenda mjini, sio? Afu mimi nafanya nyimbo ili niende wapi sasa wakati mimi niko mjini tayari? Eh? Manake mimi niko mjini. Misso Misondo utamuona anaenda, umefanya naye nyimbo ili mimi niende wapi tena? Ngoja niseme hichi kitu kimoja.
Mziki ni ideas na kitu gani una feel kufanya. Mimi napenda nifanye kitu ambacho watu wanakipenda, kwa sababu nafanya biashara ya mziki. Nikiona huyu fulani tunaweza tukafanya kitu kizuri, nafanya naye. Nikiona fulani naweza nikafanya naye kitu kizuri, nafanya naye. Nafikiri Misso Misondo nilimuona mwanzoni kabisa, niona huyu DJ wa tofauti, mara kaspanda juu ya speaker, hata kabla sianza kuona wanampost post kwenye mapage. Ndio maana unaona wakati watu wanaanza kumuona, wanamuona, mimi tayari tushashoot hadi video. Si unanielewa? Tushakutana studio, kaja hadi hapa Next Level tumerekodi, tukasafiri kwenda kwao kule, tumeshoot video kwao kule kule. Umeona? Kwa kitu kija kutoka, mtu akiona kitu kizuri anakwambia mzee wa upepo. Sio mzee wa upepo. Swala ni kwamba fanya kitu anachopenda watu, sio kitu unachokipenda wewe. Umeona? Na ndio maana wakati Chino ametoa nyimbo yake ya Gibela ilikuwa inapigwa, lakini nikasema hii kitu kuna kitu nikiweka hii ngoma inakuwa kali. Alinitafuta Chino, alinitafuta S2Kizzy, bro tunaomba ufanye kitu. Nikaiangalia nikasema okay, let me do it. Nikafanya. Kila sehemu unaisikia ngoma inalia Gibela huko, Chino anamani, Chino anamani. Amekuja Misso Misondo. Nikamwambia mdogo wangu wewe unafanya, umeshaimba hizo nini, lakini lazima wewe ufanye kitu iwe sasa biashara. Umeona? Tukifanya, tukishatoa video, tukitoa ngoma inakuwa sasa tayari you can go sehemu na ukaperform na nyimbo yako inalia kwenye ma platform, kwenye manini. Tumefanya, Mungu anashukuru, Mungu tunamshukuru Mungu kwamba ngoma inalia kila sehemu na dogo anapata shows, anafanya events na anapata riski. Maisha mengine yanaendelea. Wewe ukikaa tulia, fikiria. Mimi ndo msanii ambaye nina nyimbo pekee ambayo ina numbers kuliko wasanii wote kwenye nchi hii. Umeelewa sijui? Nenda Tetema, tafute Spotify, afu angalia saizi hiyo nakupa hiyo kazi. Angalia namba zake na namba za nyimbo zingine zote zinazoifuata nyuma. Inafika lini zile numbers? Si unanielewa? Afu angakaa angalia, fuatilia hits za Rayvanny alizozifanya. Unaelewa sijui? Ngoma yangu mimi ya kawaida, ambayo ni ya kawaida kabisa, ni hiti, ingekuwa ya mtu mwingine ni hiti kichefuchefu. Unanielewa ninachokwambia? Sasa kuna time ukifika you don't have uongee sana. We kaa, kashika peni na karatasi, afu anza kuandika ngoma za Chui chini ambazo unajua kabisa hizi zimehiti. Ndio utajua kwamba huyu ni mtu ambaye unatakiwa ukae naye mbali. Mimi nikikaa kwenye stage hivi naweza nikaacha mic. Watu wakaimba nyimbo ya kwanza hadi ya mwisho. Nyimbo ya kwanza sijisifii. Najielezea. Unajua tofautisha kujisifia na kujielezea. Umenielewa sijui? Najielezea. Tunafanya kazi, nashukuru Mungu watu wana relate, watu wanapenda, wanafanya challenges, tunatoa kazi, watu wanasikiliza. Mashabiki wa Rayvanny toka siku ya kwanza wanasikiliza kazi zangu, wanasikiliza kazi ambazo nafanya na mimi na appreciate sana. Kwa hiyo kiukweli kabisa maneno mtu ataongea tu, umeenda na upepo, umeenda, lakini sisi tushafanya nyimbo nyingi na watu wanazipenda. Kikubwa tu tufanye kazi ambazo zifike mbali zaidi, ziwakilishe nchi zaidi, au sio bana? Tuendelee kufanya kazi na of course mimi na appreciate new generation, na appreciate wasanii ambao wanafanya vizuri pia. Wasanii wengi wanafanya vizuri pia, wanapokuwa wanapata nafasi kusifiwa, kazi zao zinasikilizwa, sio kitu kibaya, na we have to respect it na tuheshimu pia kwamba miziki inabidi iendelee, tupate wasanii wapya kama hivi kina Misso Misondo hivyo, wanakuja kina Jaiva, so wanakuja kina nani, tuwape nguvu na tuzidi kwenda mbele, au sio bana? Wasanii wengi wanafanya vizuri sasa hivi, nyimbo zao zinalia, we have to appreciate it kwa sababu at the end of the day ni kwa sababu ya mziki wa nyumbani. Lakini ni maneno hayo yote naongea ni kwa sababu ya wale ambao wanataka wachukulie poa kwenye watu ambao unatakiwa usiwaguse kabisa. Umeelewa sijui? Tunapambana nao mziki, tumeonyesha na kaka zetu ramani ni ipi, nini kifanyike, na of course tunakifanya vizuri tu. Kwa hiyo ukiona nimetoa nyimbo 7 usihisi zimerushwa. Hiyo inaitwa sharp shoot.
Okay.
Inaitwa na sio spray and pray.
Sharpshoot.
Unajua spray and play unarusha manyimbo na Mungu wangu hiti hata moja basi. Me I don't do that. Mimi nafanya sharp shoot. Kila ninachokiachia kina maana.
Okay.
Kwa wewe kana peni na karatasi, kakae chini, kaandike nyimbo zangu au fuatilia hiti ambazo unasema wewe hii ngoma zimehiti. Kaangalia namba zake, angalia vitu zake, angalia challenges zake. Nenda TikTok.
Kaangalia nyimbo zangu zote sound, watu wangapi wanatumia sound. Yaani nikitoa wimbo wangu mimi, watu wangapi wanaenda wanafanya videos TikTok, wangapi wanafanya challenges. Alafu ukishamaliza hapo utasema bana, huyu bwana tumua anaitwa Chui.
Sawa. RAYVANNY bwana, umekuwa ni mwanamuziki ambaye una tuzo kubwa, tuzo ambazo wasanii wakubwa Afrika wanastahili kuzipata, lakini kibongobongo hapa ama Afrika nzima kwa ukiangalia wewe ndio una tuzo kubwa, na wapo wasanii ambao walianza zamani mziki lakini tuzo hizo hawana. Mfano tuzo ile ya Diafa ni tuzo ambayo wasanii wengi wakubwa walishtuka kweli kweli na walishangaa imekuwaje RAYVANNY ameshinda tuzo hii ya Diafa. Kitu gani ambacho kinachangia RAYVANNY unashinda tuzo kubwa kama hizo? Labda wasanii wengine wanakwama wapi? Ama tuanzie hapa, kitu gani ambacho kinachangia RAYVANNY unashinda tuzo kubwa kama hizo? Karibu.
Kiukweli kwanza mimi nashukuru kwamba mmeweza kufika leo na mmekuja hapa na tumeonana, au sio bana? Sikutegemea kuwaona, lakini tumeonana baada ya kutumaliza interview ndani, lakini pia mmekuja. Mimi siwezi kuwakataa nyinyi ndugu zangu, au sio bana? Kwenye kushinda tuzo, nafikiri watu wanaotoa tuzo wanafuatilia vigezo vingi. Namba, sehemu gani unasikilizwa, wapi na wapi una mashabiki. Kwa wakiona unastahili kupewa tuzo wanakupa. Na kweli inafariji sana kuona kwamba kazi yangu ninayofanya inaonekana. Ingawa ukiongea sana unakuwa unajisifia, wakati mimi najielezea. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kwamba ni kazi kujituma na watu wanaziona kazi. Kwa hiyo mimi niseme tu sitakuwa na maneno mengi ya kuongea zaidi. Nashukuru ndugu zangu kwa kuwa mmekuja. Nimefurahi sana mmefika. Nafikiri tungeweza kuishia hapa.
Swala la mwisho,
Okay, neno moja kwa mashabiki zako labda.
Eh?
swala la mwisho, swala la mwisho, 99% ya mashabiki zako na mimi pia wana Harmonize walikuwa wana expect labda kuna track itatoka kabla ya mwaka kuisha.
Neno? Yeah.
Kuna track ambayo labda mnaifanya kabla ya mwaka kuisha au tunaanza na mwaka mpya 2024?
Mimi nafikiri kuhusu mimi na Harmonize vitu vitakuja na tutaviongea, lakini anything can happen anytime.
Okay, that's good.
Yes.
Sawa.
Asante.
Hili la kumalizia kabisa, tunaachana kapumzike. Wewe unafanya nini pale ambapo mpenzi wako amekuonyesha mwanaume mwingine anamsumbua?
Ah, wewe ni mnafiki. Unataka na mimi niweke story ni? Nimemuona bwana Simba kamweka mtu story. Mwanamke wangu mimi yuko tofauti kidogo. Anionyeshagi. Anionyeshagi, lakini mwenyewe nikisearch na nakuta watu. Mambo si nini, si nini. Nafikiri ndaondoka na idea hiyo ya Simba. Tutakutana Insta story na wajua wote wapumbavu. Na waweka story sio muda. Asante.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.